Hello guys, mambo vipi nyie visanabe uso wa kobe? Watu wa Instagram sikilizeni. Mnaupenda umbea alafu kuvumilia hamuwezi. Nikimwongelea mfano kodi nimetoa ya Zari, mtaitana, mtafurahia meno mpaka huku. Nikitoa kodi ya Wema mtafurahi, mtaitana kodi mpaka meno mpaka huku. Ya Aunty Ezekiel mtafurahi meno mpaka huku. Nikitaja manungaembe yenu mnajifanya wivu, ushuzi, mavi kunuka, komeni. Ndio maana nimesema huwezi balance shobo. Ondoka kwenye peji yangu. Huwezi umbea, tafuta jamvi. Peji zipo nyingi za kufuatilia. Koma. Hapa mnanipa umbea wenyewe. Mimi naenda kuuchunguza. La ukweli nalileta, la uongo nakataa. Mbona juzi mmenipa tango poli nimekataa, nimechunguza nimeona kweli tango poli. Nina vyanzo vya habari ya umbea. Kwani mimi naota? Mimi naota. Si watu hawa karibu ndio wananipaga umbea. Kwa komeni. Nikimtaja bosi wako, mauzauza anayoyafanya, nikiyaleta.
So as you heard, ni povu ambalo amelitoa Juma Lokole hilo baada ya kutoa kodi ambayo ameiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu watu wengi wakaanza kumvaa kwa maneno ya hapa na pale. Na actually kabla sijakwenda kwenye kuyafungukia yote, naomba nikusomee kodi ambayo ameiandika Juma Lokole na ikawatoa watu mapovu na ikabidi naye atokwe povu kwa upande wake. So ameandika: onyo, atakayeropoka na lima bro kubwa sana. Nasema Shem kapata furushi ya kuhimiza watu kutobolewa. Oh, si mnajua kama mtoto wa taifa na dada wa Manjumati wapo nje ya jiji hili. Basi tenda wamepewa na Shem. Mnaambiwa Shem kaona kuna kitu hakipo sawa kwenye ofisi yake kuu baada ya kumtoa yule dada ambaye anaweka rangi kwenye nywele. Basi pale mchana kumepwaya sana. Shemu akatuma watu waende kumtongoza ex wa mheshimiwa apate kwenda kuweka mambo sawa pale kundini. Ahadi waliompa ex wa mheshimiwa mamilioni. Ex wa mheshimiwa kamtolea nje Shem lake, maana angemwingizia mzigo wake angetakiwa kupeleka kifurushi na kukitupa getini kwa mdogo wake bosi wake wa sasa. Shem bado hajakata tamaa, naona atapandisha dau kwa ex wa mheshimiwa. Kaka yake na mke wa mheshimiwa kashajua. Sasa tunangoja kuona mchezo unakwendaje. Yaani ukimtaja mtu na kulima block zito. Sasa hiyo ni kodi ameandika Juma Lokole na watu wakaanza kuifungua live pale kwenye ukurasa wake, kila mmoja akifunguka la kwake kuhusiana na kodi. Lakini actually pia hii kodi inamzungumzia mrembo na Miss Tanzania wa 2006. Hapa namzungumzia Wema Isaac Sepetu, lakini pia pamoja na Shilole, yani Shishi Baby, ambao tunajua kwa hivi sasa ni wahamasishaji wa sensa. So Juma Lokole ametutonya kwamba wamepata tenda, na tenda yenyewe kwa mujibu wa maelezo ya Juma anayoyatoa, anadai wamepewa na Majizo ambaye ni mume wa Elizabeth Michael. Na of course amechagua kutoa tenda hiyo baada ya mambo kuharibika, baada ya yeye kuwatoa watangazaji baadhi ambao walikuwa wakitangaza kipindi cha mchana. Kama umekuwa ukimfuatilia Majizo utakumbuka kuna kipindi ambapo ilitangazwa baadhi ya watangazaji wamejitoa akiwemo Dina Marious. Sasa anasema kutolewa kwa Dina Marious kwenye kipindi cha mchana kumekifanya kipindi kimepwaya, na so design fulani kama Majizo anatafuta namna ya kupata replacement ambayo itakuwa bora, iendane na kipindi kama vile ambavyo Dina Marious alikuwa akikitendea haki. Tunafahamu saizi anatangaza Joto la Jioni if I'm not mistaken, na anakitendea haki haswa, lakini pia kipindi ambacho alikuwa akikitangaza mwanzo kwa anadai kimepwaya. So Juma Lokole anatoa kodi akitoa maelezo kwa kina kabisa akimuhusisha Wema Sepetu, Shilole Shishi Baby na Majizo, lakini pia ndo hivyo Dina Marious anahusika pale kati. Sasa watu wengi walianza kumtaja, na kama unavyomjua Juma Lokole, Wema Sepetu ni mtu wake wa karibu sana, lakini ukiacha hivyo pia ni mtu wa karibu sana wa kwake Shilole, lakini pia Elizabeth Michael. So kiufupi yeye Juma Lokole yupo karibu na mastaa wengi sana wa kike lakini pia wa kiume, so huwa hapendi pale anapowazungumzia Watu waanze kuwa discuss pale pale, alafu waje kusuntwa na mwisho wa siku wakose kupata kuwa karibu na baadhi ya watu wake wa karibu. So hakupenda hicho kitu vile ambavyo watu walimvaa kinoma noma, na ikabidi awapi za uso kwa hilo chamba ambalo umelisikia. Na sasa baada ya kuwapa watu kichambo hevi, wakaanza kuendeleza kumvaa wakimwambia amezidi sana kufuatilia maisha ya watu. Mbaya zaidi anawasema kwa mafumbo, kama kweli yeye mbea, kwa nini asiyaseme waziwazi? Inakuwaje anaongea vitu nusunusu? Nini hasa ambacho kinaendelea? Of course kafanya vitu vingi Juma Lokole, kwa sababu amekuwa disappointed sana na kauli ambayo watu wamempa pale kwa comment section, so ikabidi awape za uso kwa namna hiyo, akiwachana kuacha kushadadia mambo, kwa sababu wengine wanataja majina ya watu ambao sio, alafu mwisho wa siku yeye anapata lawama za kutosha huko kwa DM, maana watu wengi sana wanamfata huko, especially mastaa ambao wanamfahamu, wakimlalamikia kwa nini ametoa kodi alafu wao sio wahusika. So design fulani inamletea mkanganyiko yeye na watu wake wa karibu. So amelitoa povu zito Juma Lokole na watu wamerudisha mapovu yao, imekuwa vuta nkuvute, kila mja anasema la kwake. Na actually nataka hata wewe mpenzi mtizamaji ambao unanifuatilia hapo unipe maoni kwa upande wako. Wewe unahisi hizi kodi zinamuhusu nani? Je, ni kweli Tanzanian Sweethearts pamoja na Shilole Shishi Baby, Dina Marious pamoja na Majizo? Ama kwa upande wako baada ya kuisikia hii kodi ni nani alikujia into your head? Andika maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na ninakuhakikishia kabisa lazima tu nitapitia hapo chini kusikia mtizamo wako. Lakini pia natumia fursa hii ambayo nimeipata kukukumbusha na kukusihi, tafadhali sana endelea tu kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua na unafahamu kwa uwazi kabisa tu endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa mie sidhani kama kuna jambo lingine ambalo naweza kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.